KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana. Hii ni Talk to Me. Jina langu naitwa Nice Godfrey na leo tupo na kaka hapa amefanikiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Atatueleza namna gani alivyokuwa amepambana kuhusiana na zile tuzo ambazo walikuwa wanagombea. Na yeye ni mfanyabiashara, ameanzia chini mpaka amefika hapo. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Salama, jina lako?
Mimi naitwa Uncle Deo, aka Deo Fashion Store.
Uncle Deo.
Yeah.
Tueleze safari yako ya mafanikio mpaka sasa hivi umefika hapa.
Mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kifedha, mafanikio ya
Mafanikio ya kibiashara kiujumla, ni safari yako yote ya maisha mpaka kuja ukajipata kwenye masuala ya fashion.
Of course nimeanzia chini. Nilianzia chini, nilianzia kukaa kwenye duka la dada yangu, nikawa nafundishwa jinsi ya kufanya biashara kwa sababu ukiangalia mimi mjini hapa hata mvua sita sina. Kwa hiyo nimeanzia chini, namshukuru Mungu, nyenyekevu, hekima ndio imenifanya mpaka nimefikia hapa. Yeah.
Ulipokuwa unakaa kwa dada yako ulikuwa ni unauza?
Yeah, of course nilikuwa namsaidia pale kufanya biashara kwa sababu yeye akisafiri kwenda China mimi ndo nakuwepo pale. Nasimamia kila kitu. Mzigo gani umeingia, mzigo gani umetoka. Kwa hiyo nilikuwa napata experience. Baada ya hapo nikaingia kwenye mambo ya uwinga, sasa nikawa na winga, na posti nguo za watu mbalimbali, nini. Of course napenda fashion. Kwa hiyo ilipofika hatua ya mimi kufanya biashara yangu binafsi sasa nikajichanga. Na nawashauri vijana wengine ambao bado hawajaingia kwenye biashara wawe na discipline na hela. Hela siku zote waga inakaa kwa mtu ambaye ana nidhamu. Kwa hiyo discipline, kujishusha, kupambana, kutunza pesa ndio kumenifanya mimi nimefikia hatua hii ya kuwa na ofisi yangu na kujulikana kila sehemu kama mfanyabiashara. Mpaka nimeshinda tuzo. Na ile tuzo sio kwamba ni tuzo ambayo nimepewa, ni tuzo ambayo nimedeserve entrepreneur mpaka nimepata. Ni tuzo ambayo obviously watu wameangalia vigezo ambavyo vingi sana, lakini hivyo vigezo vyote waliona kabisa huyu mtu ana deserve hii tuzo. Na walionipigia kura ni wateja wangu, mashabiki zangu. Nimekuwa na influence kubwa sana kwa sababu ya upambanaji wangu, nahamasisha vijana wafanye kazi. Na mama wananisupport ni kwa sababu napambana, naonyesha jitihada. Mimi ilifika kipindi nilikuwa nauza nguo kwenye daladala. Sio kwamba labda nilikuwa sina hata hiyo hela ya kula, ila nilikuwa namuonyesha Mungu kwamba hata ukinipa zaidi mimi nitaendelea kuwa mnyenyekevu na kujishusha. Kwa hiyo nilikuwa napambana, nafanya promotion ya duka langu, nilikuwa nafanya biashara kwenye magulio. Umeona? Kwa hiyo hatua niliyoifikia sasa hivi namshukuru Mungu, haikuja tu. Ni hatua ambayo nimeipambania sana. Kumuomba Mungu na kutunza pesa pia.
Wakati nataka kidogo nikurudishe nyuma kidogo. Natamani uniambie ulipotoka kwa dada yako, biashara ya kwanza ipi ulianza kuifanya?
Nguo.
Na mtaji uliupata wapi wakati ulikuwa uko bado ndani ya duka la dada yako?
Unakumbuka nimekwambia kutunza pesa. Mimi nipo dukani kwa dadangu nilikuwa na winga. Na posti nguo ambazo hazipo pale dukani kwetu. Kwa na posti nguo za sister, zingine na posti za maduka. Kwa hiyo hii imenipelekea pia kukua kibiashara na kutunza fedha. Alafu pia uaminifu. Mimi nimeanza kuaminiwa na matajiri ambao wanafanya biashara kwa ma legend, ma giant wale. Wameanza kunitrust na kunipa mzigo niuze, nipeleke hela. Kwa hiyo uaminifu pia umenifanya nikue kibiashara na nilikuwa naweka akiba. Kwa hiyo nikiwa na posti nguo, kwa mfano nikiposti nguo kwenye page yangu, the way ninavyozipigia promotion zile nguo, na dada uaga alikuwaga sio kwamba ni kitu ambacho alikuwa hapendi, alikuwa ana support sana kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya promotion ya zile nguo nini, alikuwa anapenda zile kelele, the way ninavyo advertise biashara and all that. Akaniambia una kitu, utafika mbali. Na namshukuru Mungu kwa maombi yake na kauli zake, kila kitu kinatokea kama alivyonena. Aliniambia una kitu, utafika mbali and all that. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa nafanya biashara yangu kama sio natumwa, hapana, bali najituma na naenjoy sana kufanya biashara ya fashion kwa sababu mimi napenda fashion. Yeah.
Na umesema neno winga, watu wengi wanaona kama unakuwa kama mshamba hivi ukifanya ile issue. Kumbe ile issue ina umuhimu zaidi.
Winga ni mtu mjanja mjanja. Definition ya winga ni mtu mjanja mjanja, ni mtu ambaye Anachukua t-shirt frame ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo wewe amekuacha hapa. Unajua kuna ile tabia ya mteja anakuja dukani anahitaji nguo ambayo haipo dukani na ameiona Instagram umepost, ila dukani haikuti. Kauli ambayo utamwachia yule mteja ni kauli ya matumaini. Unamwambia kwamba naenda store, kumbe huendi store, unaenda duka la pili ambalo yeye amepita pale na ameiona ile nguo, ila anaamini kwamba ile nguo inapatikana kwa nani? Kwa fulani. Kwa hiyo winga ni mtu ambaye ana akili sana. Winga hataki kudharauliwa. Winga ni mtu ambaye ana akili sana. Winga akijipata huwa hapotezi, kwa sababu anayajua machungu na mapito ya uwinga. Uwinga tunashinda njaa. Mawinga sasa hivi hela hamna. Winga wa zamani walikuwa wanatoka kwa siku na 200,000, 300,000. Sasa hivi mawinga wa sasa hivi kwa kweli Mungu awasaidie, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo winga aheshimiwe. Winga sio mjinga. Kuna mawinga wamesoma, wana madigrii, wana nini, lakini wanafanya mambo ya uwinga. Mtu anayefanya uwinga ni bora zaidi kuliko yule anayeiba au kuliko yule anayetaka kumtafuta mshangazi amlee awe Mario. Kwa hiyo winga aheshimiwe kwa sababu ni mtu ambaye anajituma, anataka kupata cha kwake kwa jasho lake. Yeah.
Tuambie safari ya tunzo sasa hapa, wakati mchakato wa tunzo ulivyoanza kutolewa kwako wewe kwa mara ya kwanza. Uko kwenye system ya list ya kupokea zile tuzo kwa mfanyabiashara bora. Nini kilijia kichwani mwako?
Kwanza nilivyokuwa nominated kwenye ile issue ya tuzo, ilikuwa ni Business Award. Hiyo tuzo inaitwa Business Award. Huyo dada anaitwa Jubi Msuya, ndo mmiliki wa hiyo tuzo. Sasa nilivyokuwa nominated kwenye zile tuzo, nilimshukuru Mungu kwa sababu hakuna kidogo. Kwa sababu hakuna kidogo. Kwa hiyo nilivyoona, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuwa nominated, nikasema ni nini ambacho wameangalia kwangu mpaka nimekuwa nominated? Mbona kuna magiant zaidi yangu, kuna wafanyabiashara wakubwa na kuna watu mimi nilikuwa nashindana nao mle ndani wamenishinda hadi wana followers wengi. Kuna watu wana mamilioni ya followers. Kuna watu wamenishinda vitu vingi, wana mitaji mikubwa, wana maduka makubwa kunizidi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nilichukua ile tuzo sio kwa uwezo wangu, sio kwa kelele zangu, maana kelele, kuna watu wana kelele kunizidi. Content, kuna watu wana create content, mimi siwezi, sina huo ujanja. Kuna watu wana akili, wana kipato kunizidi, lakini kwa nini mimi? Kwa nini nimekuwa nominated? Hata ile kuwa nominated ni heshima kubwa sana kwangu. Sijawahi kuchukua for, yani sijawahi kufanya ile issue ikawa nikaona just for granted, sijawahi kuchukulia poa tuzo. Ile ilikuwa ni, sikumbuki tarehe wala siku, lakini ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Nilisali sana, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kama hii ni njia sahihi ya mimi kuondoka kabisa na nisirudi chini, basi naomba hii ardhi ya Kariakoo ikanipe utajiri. Na kweli tuzo nilichukua na kuwa nominated tu, hata nisingeshinda pia ningemshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu hawajawekwa hata kwenye hizo nomini za tuzo. Kwa hiyo mimi nilivyoshinda tuzo nilimshukuru Mungu, toa sadaka za shukrani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana pia nawashauri msiache kutoa zaka, uwe Muislamu, uwe Mkristo, usimdhulumu Mungu. Ukimdhulumu Mungu, trust me, atakuja kukuzaba bao ambalo kofi la Mungu huwaga linawafanya watu wanayumba kwenye maisha. Kwa hiyo tutoeni sadaka. Hata wewe ndugu mtangazaji, toa sadaka. Mshahara wako ukipokea fungu la 10, usimdhulumu Mungu. Kwa hiyo tuzo mimi sijaipata tu kwa kupewa, na deserve, na ndio maana nilipata ile tuzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, na washukuru pia wateja wangu na mashabiki zangu wote kwa ujumla. Yeah.
Kwa kumalizia, unaweza ukamwambia kijana wewe unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii, namba zako za simu na huduma zako zikoje, na unafanya tu jumla na rejareja, unaweza kuzungumza kupitia Talk to Me.
Okay, jamani, mimi naitwa Deo Fashion Store, bingwa na nguli wa mavazi ya kike nchini Tanzania. By the way, hakuna mtu ambaye haijui hii sura. Hii sura inajulikana mitandaoni kote, TikTok, Facebook, Instagram, kote nadhani mnamjua Deo Fashion Store. Kwa hiyo nipo hapa jamani kwenye Talk to Me na dada. What's your name? Nice. Yeah, niko na dada Nice hapa jamani. Tunawakaribisha Deo Fashion Store Kariakoo, tuko mtaa wa Mchikichi na Manyema. Namba yangu ni 0713297793. Bingwa na nguli wa mavazi, mimi ndo mtetezi wa vibonge na wakina mama wenye miili mikubwa jamani. Njooni kwangu mtapata size, nauza plus size, nauza aina yoyote ya nguo ya mtoto wa kike. Karibuni sana jamani, Deo Fashion Store, bingwa na nguli wa mavazi ya kike nchini Tanzania.
Mtazamaji wa KASACO Media, hii ni Talk to Me. Jina langu naitwa Nice, lakini nimeondoka na kitu kimoja, winga aheshimiwe. Kufuatia mtandao wetu wa kijamii, yani YouTube, Twitter pamoja na Facebook.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.